Karibu sana katika sehemu hii ya 20 ambayo ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Maliki Hamza, anayepatikana kwa simu nambari 0715 021684, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Sehemu ya 19, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo niliweza kuondoka na askari wale watatu kwenda kwa ndugu zangu wote waliokuwa wameninyanyasa, na tuliweza kuanzia Buza kwa baba yangu mdogo Moses. Je, nini kitaendelea? Mimi nawe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya mwisho kabisa ya simulizi hii ya Nani wa Kunifuta Machozi. Tukiwa tunaelekea Buza kwa babangu mdogo, tukiwa ndani ya gari, askari aliyejulikana kwa jina la Swai akaweza kuniuliza swali. Akaniuliza swali. Aliniuliza swali askari aliyekuwa anajulikana kwa jina la Swai, kijana, ulifanyia unyama wote uona hao wana ndugu. Sasa kwa nini ukuja mapema kuripoti polisi mpaka unafikia hatua hii ya kula majalani na kulala nje? Kwa nini ukuja mapema polisi? Kipindi wazazi wangu pamoja na ndugu zangu wanakumbwa na maafa yale, nilikuwa bado mdogo sana. Na vile vile sikujua kabisa na wazo hili la kuja kutoa taarifa polisi, kwa sababu akili yangu ilikuwa kana kwamba imechanganyikiwa kabisa. Hata mawazo ya kuja polisi sikuwa nayo. Usijali kijana, bado hujachelewa. Tutahakikisha ndugu wote waliokudhulumu mirathi ya baba yako tunawashughulikia ipasavyo. Tuliendelea kuzungumza mpaka tulipofika Buza kwa Lulenge kwa babangu mdogo Moses. Tulipofika kwa Lulenge ndipo nikawaambia askari kwamba tumeshafika, kwa sababu nyumba yenyewe ilikuwa inaonekana kwa mbali. Nyumba ilikuwa inaonekana, nikawaambia kwamba tulikuwa tumefika. Tulipofika pale nyumbani kwa baba mdogo Moses, tukamkuta mke wake. Alivyotuona nikiwa nimeongozana na askari, akashtuka sana huku akiwa anatetemeka. Alishtuka sana yule mama mdogo. Alishtuka sana yule mama mdogo. Karibu sana ndani. Alikaribisha yule mama mdogo. Alikaribisha yule mama mdogo. Sisi hatukuja kukaa hapa. Mume wako tumemkuta. Hayupo. Ameenda kazini. Huyu kijana unamjua? Ndio, namjua. Anaitwa Po. Nashukuru. Naomba mpigie simu mume wako sasa hivi, mwambie kwamba aje mara moja huku nyumbani, tunamhitaji. Baada ya nusu saa kupita baada ya kupigiwa simu, baba mdogo alifika nyumbani kwa sababu kazini kwake palikuwa sio mbali sana. Alikuwa anauza duka la vifaa vya magari Temeke Sudani. Palikuwa sio mbali sana na nyumbani. Alikuwa anauza duka la vifaa vya magari pale Temeke Sudani. Alipofika baba mdogo ndipo mambo yakaendelea tukiwa tumekaa wote sebuleni. Ndugu msikilizaji wa simulizi hii ya Nani wa Kunifuta Machozi, Afande Gonyani sio mtu wa mchezo kabisa, kwa sababu alivyokuwa anamuuliza maswali baba mdogo alikuwa anaonekana ni mtu aliyechukizwa sana na vitendo vile alivyokuwa amenifanyia. Alikuwa anaonekana ni mtu aliyekuwa amekasirika. Afande alikuwa anauliza maswali huku akiwa amenuna. Alianza kumuuliza maswali huku akiwa amekunja sura. Babake huyu kijana unamjua? Ni nani yako? Babake huyu kijana anaitwa Robert, ni kakaangu, nimezaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Sawa. Sawa sawa. Na baada ya wazazi wake kufariki, Jenerali Robert alikuwa na nyumba maeneo ya Tandika, alikuwa na gari dogo aina ya Noah, alikuwa na daladala mbili pamoja na pesa benki. Vitu vyote hivyo viko wapi sasa hivi? Baba mdogo alipoulizwa swali lile alianza kutetemeka. Alianza kutetemeka tu baba mdogo. Baba mdogo alianza kutetemeka. Si nimekuuliza au sijaeleweka? Umeeleweka afande. Kwa hiyo kwa nini nakuuliza ujibu? Naomba nisamehe afande, kwa sababu baada ya wazazi wake Paulo kufariki, wana ndugu wote tuligawana mirathi, kwa sababu kipindi hicho yupo alikuwa ni mdogo sana, kwa hivyo tukaona tusimpe mirathi, na ndio maana nikaweza kumchukulia uhamisho nikaanza kuishi naye hapa. Okay. Na baada ya kufeli shule alivyokuambia umpeleke shule ya ufundi VETA kwa kuwa yeye bado mdogo, ulimjibu nini? Baba mdogo hakujibu chochote kabisa. Na kumjibu, na ndipo nikamsaidia kumjibu mimi. Afande, bibi nilipofeli kidato cha pili, kama nilivyokueleza mwanzo kwamba baba mdogo nilimuomba sana aweze kunipeleka katika shule ya fundi, lakini alikataa. Alikataa, alinijibu kwamba ana pesa za kuharibu na kama nilishindwa kutumia nafasi niliyoichezea hawezi kunilipia ada tena shule ya ufundi. Alisema hawezi kunilipia tena, Nikiwa naishi nao hapa nyumbani wakanifanya mimi kijakazi wao. Walinifanya mimi kijakazi, nilikuwa naenda kuwauzia maji ya mifuko kule sokoni. Nilizunguka sana na dili la maji ya mifuko kutwa nzima. Nilikuwa napigwa na jua sana. Nilikuwa naumwa sana na njaa mpaka jioni nikirudi sipewi chakula, nasubiri chakula cha usiku. Nilikuwa nateswa sana afande. Baba mdogo alinitesa sana na kunipiga sana pamoja na huyu mke wake. Wakawa wananisingizia kwamba mimi nawaibia pesa zao na mwisho wakanifukuza nyumbani. Walinifukuza. Nikiwa naendelea kueleza vile ndipo afande Gojani akaanza kuzungumza. Alianza kuzungumza afande Gojani. Sio hiari wala ombi. Uambie ndugu zako wote mlioshiriki kumtesa huyu kijana pamoja na kumdhulumu haki zake zote kutoka kwa wazazi wake, na wapa siku 5 pesa zote mlizotumia na kuuza nyumba, magari, lakini pesa nyingine zote zilizokuwa benki mzirudishe zote, la sivyo mtaenda kuuzia jela. Hamwezi kumtesa yatima huyu aliyepata matatizo makubwa ya kuondokewa na wazazi wake, lakini pia ndugu zake wote kwa wakati mmoja. Hamwezi kumtesa. Afande Gonyani alipozungumza vile, baba mdogo alizidi kuchanganyikiwa. Alizidi kuchanganyikiwa huku akitaka kunipigia magoti kuniomba msamaha kwa alivyokuwa amenifanyia yeye pamoja na mkewe. Alizidi kuchanganyikiwa kabisa. Alikuwa anataka kunipigia magoti kuniomba msamaha, lakini afande akamkatalia sifanyi vile kwa sababu ni kama nafanya unafiki tu. Ilikuwa ni kama nafanya unafiki, kamanda akakataa sifanye vile. Habari zikawafikia wanandugu wote mpaka kijijini kwamba mambo yashaharibika, kwa sababu walihusika kula mirathi ya baba yangu wote wanasakwa. Wanandugu wote hofu ikawaingia baada ya baba mdogo kuambia kwamba wamepewa siku 5 ya kurudisha pesa zote, zaidi ya hapo wataenda kuozea jela. Hofu ikaanza kuwaingia. Walipatwa na hofu sana ndugu wote, na kwa kuwa baba mdogo na shangazi Margaret ndio wahusika wakuu waliogawana mali za uzazi wangu, ikabidi waanze kuuza nyumba zao, lakini pia na kiwanja walichokuwa wamenunua maeneo ya Kongowe Toa Ngoma. Walianza kuuza vyote. Walianza kuuza vyote. Namshukuru sana Mungu, kilio changu amekisikia na kunifuta machozi yalikuwa yamepatikana kwa msaada ule kutoka kwa askari polisi. Wana ndugu walirudisha mali zile, na sasa hivi naishi maisha mazuri na furaha yangu imerudi, japokuwa nitawakumbuka sana daima wazazi wangu pamoja na ndugu zangu wote. Baba mdogo pamoja na shangazi yangu Margaret wamekwenda jela miaka 3 kila mmoja, na hiyo ni kwa kosa la kugawana mirathi ya baba yangu pamoja na kunitesa. Wameenda jela kwa kosa la kugawana mirathi ya mimi yatima pamoja na kunitesa. Fundisho kwa wale mnaoishi na mayatima, msiwatese, kwa sababu hakuna aliyependa kufiwa na wazazi wake. Tujifunze uvumilivu, kwa sababu Paulo toka awe katika hali ile ya kula majalalani na kulala nje hajawahi kabisa kutamani wala kuiba kitu cha mtu. Katika mitihani yote unayopitia, jaribu kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza kupitia mitihani mingi, mwisho wa siku ukafanikiwa. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi hii nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Je, nini umejifunza kutoka katika simulizi hii? Unaweza kuacha komenti yako hapa nasi itatufikia. Asante. Unaweza kutufuata pia Instagram kwa kuandika Simulizi Mix. Mimi Felix Mwenda, tukutane katika simulizi zijazo.